Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaangalia maana na matumizi ya maneno haya. Kuna neno late, neno later na neno laters. Hili neno laters ni neno la ziada tu, lakini maneno ya msingi ni late pamoja na later. Tutaangalia mifano kadhaa ambayo itatusaidia kuona namna tofauti tofauti za kutumia neno late na namna tofauti pia za kutumia neno later. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia mfano mmoja baada ya mwingine, kwa sababu mifano yote hii itakuonyesha namna tofauti za kutumia haya maneno na pia ule ujumbe unaopatikana unapotumia neno hilo kwa namna mojawapo kati ya hizi ambazo ziko katika mifano hii. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia mmoja baada ya mwingine ili mtu atakaposema hili neno late katika sentence au later uelewe limemaanisha nini kulingana na vile itakavyokuwa limetumika, sawa na ambavyo tutaona katika mifano hii. Kwa tuende moja kwa moja katika mfano wetu wa kwanza. Mfano wetu wa kwanza ni wapo, example 1. Don't come, ili neno be tuliondoe kwanza, alafu kuna late. Don't come late. Don't come late inamaanisha usije kwa kuchelewa. Usije kwa kuchelewa. Don't come late. Lakini tafsiri nyingine ni sana kusema usichelewe kuja. Usichelewe kuja. Don't come late. Tafsiri ya msingi ni usije kwa kuchelewa, lakini pia inaweza kumaanisha vile vile usichelewe kuja. Don't come late. Lakini ukitoa neno come tukabaki na neno be, tunapata don't be late. Don't be late inamaanisha usichelewe. Don't be late, usichelewe. Ambapo wengine ili neno be hawalitumii, kwa hiyo wanasema don't late, don't late wakiwa wanalenga usichelewe, lakini namna sahihi ni kutumia be katika hii sentence na kuwa don't be late, usichelewe. Na hili neno be ndilo huzaa maneno is, am, was, were, lakini pia katika wakati ujao inakuwa will be. Kwa hiyo hii itakusaidia kuongelea be late katika nyakati zote tatu, katika wakati uliopo, wakati ujao na wakati uliopita. Kwa mfano, unaweza ukamuuliza mtu, kwa nini ulichelewa? Why were you late? Why were you late? Kwa nini ulichelewa? Au rafiki yako alichelewa? Was your friend late? Was your friend late? Rafiki yako alichelewa. Lakini pia unaweza ukasema atachelewa. Will she be late? Will she be late? Kama ni wa kike atachelewa na kadhalika. Twende katika sehemu inayofuata ya mfano huu wa kwanza, kwa sababu kuna mfano huo wa kwanza tumeuona, lakini una sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Kwa hiyo sehemu ya pili ya mfano huu iko katika swali, nayo ni hii: Why are you always 2 hours late? Why are you always 2 hours late? Why are you always 2 hours late? Twende hatua kwa hatua. Tuende kwanza haya maneno matatu, always 2 hours, tubaki na why are you late? Why are you late? Why are you late? Kwa nini umechelewa? Why are you late? Kwa nini umechelewa? Tuongeze neno always, tuondoe 2 hours, tutapata why are you always late? Why are you always late? Kwa nini mara zote wewe huchelewa? Au kwa nini wakati wote wewe huchelewa? Lakini mwingine anaweza kusema kwa nini mara zote huwa unachelewa? Au kwa nini mara zote, au kwa nini wakati wote huwa unachelewa? Kwa nini mara zote huwa unachelewa? Au kwa nini wakati wote huwa unachelewa? Tuongeze pia 2 hours ili tupate sentence yote sasa iliyokamilika kama why are you always 2 hours late? Why are you always 2 hours late? Ambayo inamaanisha kwa nini mara zote huwa unachelewa kwa masaa mawili, au kwa nini wakati wote huwa unachelewa kwa masaa mawili. Na namna nyingine ya kusema sentensi hii ni kwa nini mara zote wewe huchelewa kwa masaa mawili, au kwa nini wakati wote wewe huchelewa kwa masaa mawili. Lakini hili neno masaa mawili ambalo ni 2 hours kwa Kiswahili kingine ni saa mbili. Kwa hiyo kuna wengine saa haisemwi katika wingi, iwe katika umoja ni saa, kwa mfano saa moja, saa mbili, lakini wengine husema saa moja, lakini inapokuwa katika wingi husema masaa mawili. Kwa hiyo ishike kama saa mbili katika umoja na wingi kwa watumiaji baadhi wa Kiswahili, lakini watumiaji wengine ni masaa mawili. Yeyote ile ambayo itakupa wepesi wa kukumbuka sentensi vizuri, basi tumia hiyo. Why are you always 2 hours late? Kwa nini mara zote huchelewa kwa masaa mawili? Au kwa nini wakati wote huchelewa kwa saa mbili? Twende katika sehemu inayofuata ya mfano huu wa kwanza ambayo ni hii. It's getting late, let's go home. It's getting late, let's go home. Hii sehemu ya pili ni rahisi kwa sababu Tayari kama ni mfuatiliaji mzuri wa masomo katika channel hii umeshakutana na kitu kama hiki kwenye matumizi ya let's, ambapo let's go home inamaanisha twende nyumbani au twendeni nyumbani au hebu twendeni nyumbani, lakini pia inaweza kuwa ngoja twende nyumbani. Sehemu hii hapa it's getting late inamaanisha siku inakaribia kuisha au siku inaelekea mwishoni. It's getting late. It's getting late. Siku inakaribia kuisha au siku inaelekea mwishoni. Kwa hiyo tukiunganisha tunapata it's getting late, let's go home. It's getting late, let's go home. Siku inakaribia kuisha au siku inaelekea kuisha, twende nyumbani au twendeni nyumbani au hebu twende nyumbani au pia ngoja twende nyumbani. It's getting late, let's go home. Lakini hiki kipande unaweza ukakiondoa ukatumia it's getting late na vitu vingine. Kwa mfano, it's getting late, I need to finish this job today. It's getting late, I need to finish this job today, ambayo inamaanisha siku inakaribia kuisha au siku inaelekea mwisho, ninahitaji kumaliza kazi hii leo. Au hata ukitoa hilo neno leo unaweza ukabaki na I need to finish this job. It's getting late, I need to finish this job. Siku inaelekea kuisha au siku inakaribia kuisha, ninahitaji kumaliza kazi hii au ninahitaji kuimaliza kazi hii. Twende katika mfano unaofuata ambao ni mfano wa pili. Example 2. My friend lived here in his late 20s. Na hii 20s kwa maneno inaandikwa hivi, 20s. My friend lived here in his late 20s. Lakini pia wengine hii hawatamki kama 20s bali utasikia kusema 20s. Kwa hiyo ukisikia 20s au 20s jua ni kitu kile kile. Lakini tukienda hatua kwa hatua, my friend lived here peke yake inamaanisha rafiki yangu aliishi hapa. Rafiki yangu aliishi hapa. My friend lived here. In his late 20s, kwanza tukiondoa neno late tutabaki na in his 20s. In his 20s inamaanisha katika miaka yake ya 20 na ambayo ni miaka ya umri. Kwa hiyo kwa namna nyingine sana kusema katika umri wake wa miaka 20 na, katika umri wake wa miaka 20 na. Lakini ukiweka neno late inakuwa in his late 20s, ambayo inamaanisha katika umri wake wa miaka 20 na ya mwishoni mwishoni. Katika umri wake wa miaka 20 na ya mwishoni, lakini wengine huiongeza mwishoni nyingine na kuwa katika umri wake wa miaka 20 na ya mwishoni mwishoni, ambapo pia kwa namna nyingine ni sana kusema katika umri wake wa miaka 20 na kuelekea 30, ambayo ndio ile ile ya mwishoni. Maanake kama ni mwishoni mwa 20 na hapo unakuwa unaelekea 30. Kwa hiyo katika umri wake wa miaka 20 na ya mwishoni au katika umri wake wa miaka 20 na kuelekea 30. Kwa sentence hii mwanzo mpaka mwisho inakuwa my friend lived here in his late 20s, ambayo kwa Kiswahili ni rafiki yangu aliishi hapa katika umri wa miaka 20 na ya mwishoni au katika umri wake wa miaka 20 na kuelekea 30. Tuangalie sehemu ya pili ya mfano huu, mfano huu wa pili, ambapo kuna sentence hii hapa, my friend lived here in the late 1990s. My friend lived here in the late 1990s, ambapo 1990s inaandikwa hivi kwa maneno. Na tukiondoa kwanza hili neno the late tukabakiza tu my friend lived here in 1990s, inamaanisha rafiki yangu aliishi hapa miaka ya 1990 na. In 1990s inamaanisha miaka ya 1990 na, ikiwa inamaanisha kwamba labda mwaka 1991, 92 mpaka 1999. Hasa hapo ni bila kuutaja mwaka fulani husika kati ya hiyo miaka yote ya kuanzia 91 mpaka 99. My friend lived here in 1990s. Rafiki yangu aliishi hapa miaka ya 1990 na. Au mwingine hiyo na haiweki, kwa inakuwa rafiki yangu aliishi hapa miaka 1990. Tukiongeza haya maneno the late tunapata my friend lived here in the late 1990s. My friend lived here in the late 1990s, ambayo inamaanisha rafiki yangu aliishi hapa miaka 1990 na ya mwishoni au miaka ya mwishoni mwa 1990, au rafiki yangu aliishi hapa miaka ya mwishoni ya 1990, miaka ya mwishoni ya 1990, au kwa namna nyingine rafiki yangu aliishi hapa miaka 1990 na kuelekea 2000, miaka 1990 na kuelekea 2000. Kwa sababu najua kwamba kutoka 1999 Unaenda mwaka 2000. Kwa hiyo aliishi ile miaka ya mwishoni labda 97, 98, 99 ambayo ndio miaka hiyo ya kuelekea mwaka 2000. Kwa hiyo utakaposikia the late afu unatajwa mwaka fulani, maanake utajua kwamba ni miaka ya mwishoni ya hicho kipindi kilichotajwa. Kama ulivyoona hapa late 20s maanake ni miaka ya mwisho mwisho ya 20 na. Twende katika mfano wetu wa tatu, example 3. Katika mfano wa tatu kuna hiki kifuatacho: My late friend was a good singer. My late friend was a good singer. Inamaanisha rafiki yangu aliyefariki alikuwa mwimbaji mzuri. Rafiki yangu aliyefariki alikuwa mwimbaji mzuri. Kwa hiyo hapo unaona kwamba my late friend inamaanisha rafiki yangu aliyefariki, au kwa namna nyingine my late friend inamaanisha marehemu rafiki yangu au hayati rafiki yangu. My late friend was a good singer. Rafiki yangu aliyefariki au rafiki yangu marehemu alikuwa mwimbaji mzuri. Kwa hiyo hapa unaona hili neno late kisha likifuatiwa na mtu au likifuatiwa na jina la mtu, jua kwamba inamaanisha huyo mtu ambaye ni marehemu. Kwa nadhani umeona kwamba ni tofauti kabisa na kile tulichokuwa tumekisema huku juu. Kwa ndio makini niliyokuwa nausema kwamba kuwa makini katika kila sentensi ili ujue namna sahihi ya kutumia neno late, lakini pia ujue tafsiri sahihi ya neno late utakapokutana nalo katika sentensi. Kwa tunaona kama hapa hii haitatafsiriwa kama rafiki yangu aliyechelewa, bali itatafsiriwa kama rafiki yangu aliyefariki. Na namna nyingine ya kuisema sentence kama hii my late friend ni kusema the late kisha unataja jina la mtu husika. Hapa nimetumia ABC ili kuepuka kutaja jina moja kwa moja la mtu fulani. The late ABC was a good singer. The late ABC was a good singer. Ambapo the late ABC inamaanisha hayati ABC au marehemu ABC, ambapo zingatia kwamba ABC ni jina la mtu fulani. Kwa hiyo hapo unaweza ukatoa ABC na kuweka jina la mhusika kama utakuwa unataka kuunda sentensi ambayo inaelekeana na hii. The late ABC was a good singer. Marehemu au hayati ABC alikuwa mwimbaji mzuri. Kwa hiyo hapa hii namba tatu, zingatia kwamba the late inamaanisha marehemu unaposema the late huko ukifuatisha jina la mtu au hata ukifuatisha cheo au ukifuatisha namna yoyote ile ambayo inamtaja mtu ikiambatana na the late, the late, kisha hapo ukataja chochote ambacho kinamaanisha mtu, itamaanisha huyo mtu lakini ambaye ni marehemu. Twende katika mfano wetu wa nne, example 4, ambapo kuna sentence hii, I will speak to you later. I will speak to you later, inayomaanisha nitazungumza na wewe baadaye, nitazungumza na wewe baadaye. Kwa hiyo later inamaanisha baadaye. Ila ungesema hii r kwa mfano iondoke hapa, sentence ingekuwa I will speak to you late, inayomaanisha nitaongea na wewe kwa kuchelewa, nitaongea na wewe kwa kuchelewa. I will speak to you late. I will speak to you later, nitaongea na wewe baadaye. Lakini kuna hili neno laters ambalo linaweza kutumika kumwambia mtu baadaye. Kwa mfano, kuna wakati unakuta watu wameweza kuzungumza ile wanaagana, wanaambiana labda baadaye, ambao ni namna nyingine tu ya kusema kwa heri. Kwa hiyo laters inamaanisha baadaye, kama vile ambavyo tunasema kwa Kiswahili, ikiwa ni ishara ya kumwaga mtu na kumwambia kwamba wakati fulani ujao mtakutana au mtaonana au mtawasiliana. Laters my friend, laters my friend. Hii ni sana kusema baadaye rafiki yangu, baadaye rafiki yangu. Lakini pia laters unaweza kaondoa hii herufi s ikawa later. Kwa hiyo laters na later ni sawa sawa inapotumika kama ishara ya kumwaga mtu na kumwambia kwamba baadaye mtaonana, mtazungumza au mtafanya kitu fulani au mtawasiliana na vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza kusema later my friend, later my friend, baadaye rafiki yangu, lakini wengine huongeza s na kuwa laters my friend, baadaye rafiki yangu. Lakini namna nyingine ya kusema baadaye ni ile ambayo unaongeza neno see you, ambayo sasa inamaanisha tutaonana. See you, tutaonana. See you later, tutaonana baadaye. See you later, tutaonana baadaye. Kwa hiyo unaweza kuongeza pia hapa my friend ikawa see you later my friend, tutaonana baadaye rafiki yangu, na vitu kama hivyo. Lakini kitu cha msingi ni kuzingatia kwamba see you later ni tutaonana baadaye, later baadaye. Twende Twende katika mfano mwingine tulionao hapa ambao ni mfano wa tano na wa mwisho katika somo hili. Her later car is better than her friend's car. Her later car is better than her friend's car. Her later car, later car inamaanisha gari lake la hivi karibuni au gari lake la sasa. Kwa hiyo later wakati mwingine inamaanisha kitu cha karibuni au kitu cha sasa. Kama nilivyoonyesha hapa kwamba later car inaweza kumaanisha gari la sasa au gari la hivi karibuni. Kwa hiyo hapo unaweza kutoa car na kuweka vitu vingine, kwa mfano later house, later song na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukienda hapa, her friend's car inamaanisha gari la rafiki yake, gari la rafiki yake, her friend's car. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho tunapata her later car is better than her friend's car. Her later car is better than her friend's car. Gari lake la sasa au gari lake la hivi karibuni ni bora zaidi ya gari la rafiki yake. Gari lake la sasa au gari lake la hivi karibuni ni bora zaidi au ni zuri zaidi ya gari la rafiki yake. Lakini hapa unaweza ukatoa neno car ukabaki na sentensi ambayo ni her later car is better than her friend's. Her later car is better than her friend's, ambayo itamaanisha gari lake la sasa ni bora kuliko au ni bora zaidi ya la rafiki yake. Gari lake la sasa au gari lake la hivi karibuni ni bora zaidi ya la rafiki yake. Kwa hiyo hapo tutasema la rafiki yake kwa sababu tunalenga gari, gari la. Kwa ndio sababu inakuwa huku la rafiki yake, maana tunalinganisha gari la huyu na la huyu rafiki. Lakini ukiamua urudie neno car, ndipo utapata her later car is better than her friend's car. Gari lake la sasa ni bora zaidi au ni bora kuliko gari la rafiki yake. Baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na ufafanuzi wa Kiswahili, basi nizisome tena zote kwa Kiingereza tu, na wewe utege sikio na usikilize na kuona kama utaweza kujua kila kitu kilichomaanishwa katika sentensi hizi ukizisikia kwa Kiingereza tu. Number 1, don't come or don't be late. Don't come late or don't be late. Why are you always 2 hours late? Why are you always 2 hours late? It's getting late, let's go home. It's getting late, let's go home. Number 2, my friend lived here in his late 20s. My friend lived here in his late 20s. My friend lived here in the late 1990s. My friend lived here in the late 1990s. Number 3, my late friend was a good singer. My late friend was a good singer. The late ABC was a good singer. The late ABC was a good singer. Number 4, I will speak to you later. I will speak to you later. Later's my friend. Later's my friend. See you later. See you later. Number 5, her later car is better than her friend's car. Her later car is better than her friend's car.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.